Bibabil, katika mji wa Babil katika nchi ya Iraq, Haruta wa Marut. Alhafidh Ibn Kathir anasema asahu alaqwali, kauli sahihi na nzito na yenye nguvu kuliko yote, uchawi umeletwa na majini. Wanadamu wa kwanza kuwafundisha ni Haruta na Marut. Haruta na Marut wanawachuoni pia wameikhtilafiana. Wako waliosema walikuwa malaika wawili, wako waliosema walikuwa majini, wako waliosema walikuwa wafalme wa kimajini. Lakini kauli sahihi, Haruta na Maruta walikuwa wanadamu wawili wa kwanza katika wanadamu waliojifunza uchawi kupitia katika vinywa vya majini. Uchawi kwa mujibu wa aya na dhahiri ya aya inaonekana imeanza zama za Nabii Suleiman, lakini Al-Hasan al-Basri, mmoja katika salafu salih, anasema uchawi haukuanza zama za Nabii Suleiman, tokea enzi na maenzi Iblis alipolaniwa na kuteremshwa ardhini ndipo uchawi ulipoanzia. Na hii ndio kauli sahihi, haikuanza zama za Nabii Suleiman, isipokuwa ile iliyotamba ikasikika ni ile katika zama za Nabii Suleiman pale katika mji wa Babil nchini Iraqi. Angalia lengo la uchawi. Wako wanaosema Allah ameleta kwa kuwapima waja wake, lakini ukirudi kwa Allah manake kila jambo halitendeki mpaka kwa ruhusa yake. Ina maana Allah amekubali na ametoa ruhusa na amewaacha majini kuileta kwetu na kutupotosha ili kutupima. Hii ndio kauli sahihi, kwa sababu Allah anasema wala yarda liibadihi lkufr, wala Allah haridhii kwa waja wake kumkufuru. Sasa Haruta na Marut walipojifunza, watu wanawaendea sasa wawafundishe, walikuwa wa kweli. Qur'an inasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Anapokuja mtu, naomba unifundishe na mimi, wanamwambia ukweli kabisa, hichi kitu sio, yani ukikamata hili duniani utatesa, utaonekana una miujiza mingi sana, utaonekana una karama nyingi sana, utaonekana mithili ya nabii au mtume, lakini akhera una chembe ya bahati hata moja. Kwa kila anayekuja wanamzuia, bwana acha bwana, sisi ni mtihani tu, usikubali kukufuru, sisi tumeshakufuru. Lakini wanadamu walivyokuwa wabishi zama hizo, wakawa sasa wanawambia tunataka kujifunza kweli sisi. Akishakubali mtu pamoja na kuwekwa wazi, kuna sharti anapewa ngumu sana, na mwanadamu anaona wazi kabisa namna anavyoangamia mbele ya Allah. Sharti gani walikuwa wakiwapa watu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, na atupe kinga kutoka kwake ikulu ya mbingu ya saba juu ya uchawi na hasadi na vijicho na viaini na vinginevyo. Akishakubali analetewa majivu, Haruta na Maruta na majivu maalum. Anaambiwa yule, sharti letu moja tu, toa utupu wako, kojolea majivu haya. Akisha kojolea yale majivu, majivu yanatoa nuru kubwa sana, yapanda mpaka mbinguni. Anaambiwa, unajua hiyo nuru ni nini? Vazi lako la imani lote limeondoka, limerudi kwa mwenyewe Allah. Hapo ulipo uko mweupe, huna imani tena. Ndipo tutakufundisha. Ukiwa msafi hatuwezi kukufundisha. Kwa hiyo kauli sahihi, uchawi ulianza kufundishwa au uliendelezwa katika zama za Nabii Suleiman kwa kasi na kwa nguvu ya hali ya juu katika mji wa Babil na Haruta na Maruti pindi walipojificha, walipojifunza kwa mashetani na majini. Qur'an inasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Lengo kuu kabisa ya uchawi ni kuleta uharibifu, ufisadi katika ulimwengu huu. Qur'an ikasema na wanajifundisha kile kinachowafundisha wao na kuwapelekea kuweza kufarakanisha baina mke na mume. Moja katika malengo makuu ya uchawi kuvunja ndoa za watu. Qur'an inasema zinduka wewe Muislam, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawawezi katu kabisa na kamwe kumdhuru mtu yoyote kwa uchawi wao mpaka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akipenda yeye katika kukupima wewe kama alivyompima kipenzi chake Muhammad, itakupata. Lakini tunamwomba asitupime na akawapa ruhusa hiyo wachawi, kwa sababu wanatutafuta usiku na mchana, na isingelikuwa hifadhi yake yeye mpaka hivi leo tusingelikuwepo katika dunia hii. Tunamshukuru kwa ukarimu wake na kwa ulinzi wake wa hali ya juu. Qur'ani ikasema wayataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, na cha ajabu wanajifunza kile ambacho kina madhara kwao na hakina manufaa kwao. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wamejua wazi kabisa kila anayejidumbukiza katika uchawi kiyama hana chake. Wanajua wachawi wote, na ndio maana wakachagua maisha ya dunia. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, na ni kibaya kabisa walichokinunua na kujiingiza ndani yake, laiti wangelijua. Ndugu Waislamu, kwa haraka haraka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Aliyemroga anaitwa Labid. Labid, mwisho kuna dal, Ibn al-A'sam, Myahudi mchawi mkubwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imekuja katika Sahihul Bukhari pamoja na Fathul Bari mjaladi wa 10 hadithi nambari 222. Imekuja katika Sahihu Muslim pamoja na Sharh ya Nawawi mjaladi wa 14 hadithi nambari 174. Alimpatia wapi Mtume Muhammad? Zinduka, kuwa makini, acheni kuanika anika nguo zenu za ndani uani. Ukichana nywele usikubali kitana kikabaki na nywele zako. Ndipo Mtume Muhammad walimpointi na kumpatia, kwa kuwa alikuwa na nywele ndefu, wakati mwingine zinafunika mpaka masikio yake, kwa kuwa ana ndevu nyingi. Akachana nywele akasahau kitana zikiwa na athari ya nywele zake. Ndipo Walidi akimtafuta Mtume akazipata athari ya nywele zake, akaenda kuzitengenezea fundo 11 za kiuchawi, na alimvuruga Mtume Muhammad, akawa anakaa anadhani amefanya kitu ambacho hajakifanya. Akawa Mtume Muhammad sasa anaweza akagombana na mkewe, nilikuomba maji mbona hukuniletea? Saa nyingi kaletewa na kanywa. Allah alifanya vile kutuweka wazi mimi na wewe tusijiamini hata kidogo, turudi kwake yeye. Akawa naumwa kwa muda mfupi tu, siku ya siku akamwomba Allah istikhara, nini tatizo la ugonjwa wangu wewe Allah? Ndipo sasa akaja Jibril na Mikail, marafiki wawili hawa. Jibril amekaa kichwani kwake, Mikail miguuni kwake, wanaulizana ma bi hadha rajul, ana nini huyu mtu? Mwingine anajibu matbubun, amerogwa huyu. Wa man alladhi tabbahu, nani kamroga huyu? Yahudiyun yusamma Labid ibn al-A'sam, Myahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-A'sam. Kampata vipi? Kapata athari ya nywele zake na kitana chake. Kafanyaje? Kaenda kachanganya na majani ya mtende. Akafanyaje? Akachanganya na hina. Akapeleka wapi? Akapeleka katika kisima kilichokauka kinachoitwa Bi'ru Dharwan. Humo ndo kafukia. Na wanawachuoni wanasema uchawi wa kulishwa ni rahisi kutoka kuliko uchawi wa kufukiwa sehemu. Kama mcha Mungu sana utaota tatizo lako kwamba mimi utaota. Na wanawachuoni wameelezea kuna bingwa masala ruqya anaitwa Wahid ibn Abdi Salam Bali, mwanachuoni mkubwa, alikuwa anaelezea mgonjwa anaweza akaoteshwa kwenye pembe fulani. Ucha Mungu huo kuoteshwa si hatuna zama hizi, lakini ucha Mungu anaoteshwa. Sasa Mtume alipoambiwa kakutengenezea mafundo 11, zikateremka sura mbili zenye aya 11. Kila anaposomewa aya moja fundo moja linafunguka. Akatoka Mtume Muhammad na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na baadhi ya masahaba mpaka kwenye kisima kilichokauka. Aliporudi anamwambia Aisha, utafikiri mto wa hina, asingekuwa Mola wangu hawa jamaa wangenipotezea mbali. Walipotoa ikateremka qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, sura kubwa kabisa, kinga tosha. Wanga wanaijua uzito wa sura hii, lakini mimi na wewe waswaliji wa sala tano hatujui. Hata tukisoma hatusomi kwa ikhlasi na kwa dhati.
Ina aya 5. Qul a'udhu birabbin nas ina aya 6, 6 na 5 11. Kila fundo moja ilipokuwa anasomewa na Jibril na Mikail, fundo linafunguka. Kila aya moja fundo linafunguka. Muhammad hatimaye amepona. Wakamshika kichwa wakamwambia, Allahumma ya rabban nas idhhab albas washfi anta shaf la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama bismillah nurkhika wallahu yashfika min kulli shay'in yu'dhika min kulli aynin hasidin Allahu yashfika. Mtume Muhammad anapona. Masahaba wanasema, Mtume madamu umetajiwa tukamuue huyo. Akasema mwacheni, nitaleta shari na balaa kwa watu. Akaachwa Labid ibn al-Asam. Habari ndio hiyo. Namaliza ndugu yangu kwa kukupeni kisa kimoja, ndio mwisho wa khutba yangu. Namna wachawi walivyokuwa wanatisha. Ukitaka kupata habari hizo, Nabii Suleiman, Nabii Musa alikutana nao wakati walitengeneza kamba zao zikawa vijijoka. Hapa inatumika takhyil, na Sheikh Jafar leo atatuonyesha takhyil inavyokuwa. Yaani mchawi anaona kabisa hii ni karatasi nyeupe kama anavyoiona mie, lakini anapiga kitu kwenye macho yenu, nyinyi mnaona ni pesa. Na huko hapa da, kwa sababu wajanja wamekuwa wengi siku hizi, tena anaweza akakupatia pesa kwa njia anazojua yeye, zinazaliana. Sheikh Jafar inshallah leo atatusaidia kutuonyesha namna wanavyofanya. Qur'ani inasema saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum wajau bisihrin adhim, wanaroga macho ya watu ndipo wanaleta mazingaombo. Qur'ani ikatangaza wazi, usiwe na wasiwasi, tuliza presha. Katika sura Taha, innama sanau kaidu sahir, hakuna chochote hawa walichokuwa nacho wachawi isipokuwa vitimbi vidogo vidogo tu vya kiuchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na hatofaulu, hatoshinda, hatofanikiwa mchawi kokote atokako, atoke Sumbawanga, atoke Bagamoyo, atoke Pemba, atoke Dar es Salaam, hawezi kushinda. Ikasema tena wala yuflihu sahirun, na wachawi hawawezi kushinda hata kidogo. Nikimaliza na mwanachuoni mmoja alimwona siku moja mchawi barabarani akidanganya watu, anapanda kwenye kamba, anakimbia mbio, anasema mmeona hiyo? Na kuonyesheni ya pili, kamba inafungwa huku na huku, ya pili na kuonyesheni. Anamleta pale punda, anapenya kwenye utupu wake wa nyuma, anatokea mdomoni. Watu bwana akasema ya mwisho na kuonyesheni sasa mimi leo. Akamleta mtu kampasua kichwa, kichwa nyanga nyanga, kibaba kiwiliwili. Mmeona eh? Haya sasa, usiniangushe, Wazaramu wako wengi hapa. Mbona kichwa kikarudi. Watu wakasema subhanallah, innahu yuhyi wa yumit. Wakasema haya sasa jamani balaa, anaua anafufua. Akasema ngoja nikuonyesheni, huu ni uchawi tu. Kamkamata kamchinja naye, akamwambia haya, na yeye arudishe kichwa chake kwenye kiwiliwili chake kama ataweza. Wahid Abdussalam Bali wakati ndo kwanza anajifunza masala ya ruqya kabla hajawa profesa, anasoma thanawi wakati huo, ametuelezea, ndio kisa changu cha mwisho. Kaenda sehemu nchi za Kiarabu, kaenda sehemu kamkuta mchawi anachukua mkasi anaweka juu yake msafu, afu anaambia msafu zunguka, msafu unacheza kama feni, ukisogelea pale na kupepea bila wasiwasi wowote. Akasema la, akamchukua mwanafunzi wake wakajiandaa full, piga pale udhu wao uliokamilika, sio udhu wa mchezo mchezo, huko nachukua kuna piga story ya Simba na Yanga. Akaondoka pale akapiga kinga zake Ayatul Kursi na zingine, ameenda akasema mzee, akamwambia rafiki yake kaa pembe ile, naye akakaa pembe hii, wanapiga vitu. Jamaa kila kizungusha anashindwa, kuna mbaya kaingia hapa, kuna mchawi kaingia hapa. Akasema msafu la wahuzunguki, mtatuambia. Amepiga vitu ambavyo Sheikh Jafar atatuambia msiondoke baada ya swala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana na'udhu bika min makri al-makirin wa min kaydi al-kaidin wa min husdi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين، ونعوذ بك يا أرحم الراحمين من كل شر، من شر ما يكمن بالليل ويخرج بالنهار، ويخرج بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما ذرأ وبرأ Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Ihfadhna bihafdhika ya Allah, ihfadhna min bayni aydina ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Kitabu cha kwanza ni hichi kinaitwa As-Sihru fil Qur'an al-Karim. Kitabu cha pili maarufu kabisa As-Sarim al-Battar fi tasaddi lisahrati al-ashrar. Hichi kina mambo mazito sana mpaka namna ya kutibu uchawi zote hizo. Vitabu viwili hivyo. Cha tatu Al-Ilaju Rabbani, ili muweze kupoa na mkaamini vitu mnavyoambiwa insha Allah vitakuwa vina ukweli ndani yake. Na hii ndio tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri al-Quran al-Azim, Suratul Baqara aya 102. Huyo ndio mzee pekee katika wanawachuoni aliyofafanua swala hilo vizuri. Wa aqimis salah.
Lakini pia inshallah kama kuna Muislamu yoyote msikitini hapa hajui mkunazi ni kitu gani, basi nitakuonyesheni, tuseme inshallah, na atakayetaka nitampa, tuseme inshallah. Alafu ukipata kaanze kutumia leo leo, tuseme inshallah. Kachota kijiko kikubwa cha chakula, tie kwenye maji ya lita 5, yale maji ya lita 5 yale, chukua yale maji unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Maji mengine chota changanya na maji mengine, uwe unakoga, lakini usiogee chooni. Halikadhalika waogeshe wanao, muogeshe mkeo, anywe mkeo na watu wote wa nyumbani kwako, si haramu. Au kuchukua maji yale ukamwagamwaga kwenye kona za nyumba yako, umekinga kisunna. Sio Muislamu leo eti Muislamu anaswali, wallahi aibu. Muislamu anaswali ana sigda nyeusi, maskini ya Mungu. Lakini Muislamu huyu ukaenda nyumbani kwake, watoto wake aibu, watoto wake aibu. Kwanza ndani kwake kuna ilizi pale. Ndio maana siku hizi hatutembeleani. Siku hizi watu wengi kumtembelea nyumbani hataki. Mimi nashukuru Sheikh Nuruddin katukaribisha mwezi wa Ramadhani nyumbani kwake, tukaenda kufuturu iftari ya nguvu mashallah. Lakini alijiamini yeye kwamba yuko safi. Waislamu wengi hapa wanaogopa kutembelewa majumbani mwao kwa ajili ya ajabu ajabu. Utakuta pale kuna kitu, pale kuna kitu, pale kuna kitu, wanaogopa. Au utakuta mtoto wa Muislamu mkononi ana kamba, begani hapa kuna kitu kingine hapa, alafu hapa kuna kitu kingine hapa. Kila sehemu kuna kamba, mguuni pia kuna kitu. Mtoto kajaa kamba nyingi mpaka kutembea kwenye atembei, kamba nyingi, yaani utadhani nyuma imepigwa wiring, bado switch socket umeme uwake. Mtoto kamba mwili mzima, Sheikh. Mtoto wa Muislamu hawezi kuwa namna hiyo. Muumini wa kweli, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wake tu ndiko anakutegemea Muislamu wa kweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, kama una mambo kama haya, badilika, acha na mambo haya, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Kama Allah amekadiria shida fulani ikusibu, itakusibu tu. Kama Allah hakukadiria jambo fulani likusibu, halitokusibu hata walimwengu wakusanyike wote, halikusibu. Watakuroga mpaka majasho yatoke, lakini wewe utaendelea kuwa kawa safi kama zamani. Si naeleweka inshallah. Waislamu ndugu zangu, wacha niishie hapa. Tutapanga siku nyingine tumalizie mengine inshallah. Jazakallahu khair, nashukuru kunisikiliza, namshukuru kiongozi na katibu. Jazakallahu khair, wassalamu alaikum.
Ndugu zangu, mnasemaje? Raha sio raha? Allahu akbar. Manake huo mti nikasema mimi nishakosa katibu. Wallahi nilifanya hivi kwa wale walikuwa wananiona, nilifanya hivi yani macho yangu, afu nikimtazama jamaa yuko sawa sawa, da, nikasema ukashakufa tayari leo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu ambaye ana haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, mimi sijaridhika. Nyinyi mmeridhika? Mmeridhika? Sheikh Jafar leo katuonyesha matukio matatu. Katibu wangu nilipogundua kwamba kumbe kiini kiini macho kwamba mti haujazama kichwani, ni pale aliponishauri kwamba Ijumaa ijayo endeleza mada hii, tiba ya uchawi, ruqya ash-shar'iyya katika Uislamu ni ipi? Waislamu leo tumewaelezea ubaya wa hichi kitu, namna gani watajikinga nacho na namna gani ikiwasibu watajitibu. Kwa insha Allah tunaomba mtuombee Allah atutie nguvu Ijumaa ijayo tuje tuendeleze hilo. Ndugu yangu ni kweli alikuwa yuko Morogoro, anafanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji. Mmekisikia Kimasai hapa? Kama unasikia Radio Imani wallahi unaamini ni Masai. Sasa hivi Radio Khair nayo umechukua nani yake hiyo, utaamini. Anafanya kazi kubwa. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atampima na yeye, wachawi watampiga kitu. Tunamwomba Allah asimpime yeye wala mimi wala nyinyi,